Na maridadi kabisa mpenzi mtazamaji wa Koncept TV, ikiwa ni Jumamosi safi kabisa ya tarehe 14 Novemba, tupo katika ukumbi wa Diamond Jubilee hapa ambako kunafanyika tamasha la mwanamke na kikoba, tamasha ambalo limeandaliwa na Women Hope Alive, yani WHA. Tumekuja hapa mamia ya wanawake ambao wana taaluma tofauti, ambao wana uzoefu tofauti kutoka katika mazingira tofauti, wamekusanyika hapa, wako na wataalamu wanajadiliana masuala mbalimbali ambayo yanawahusu kwa ajili ya ustawi wao na kwa ajili ya kuleta ukombozi wa mwanamke kila uchwao. Na pia tuna mazungumzo maalum hapa na miongoni mwa wanachama wa Women Hope Alive, Madam Tike, ambaye atakuja kutuambia hapa. Lakini Madam Tike yeye ni mkurugenzi wa TAWLA, yani Tanzania Women Lawyers Association. Madam Tike, karibu sana. Ya, naona ukumbi umependeza, wanawake wapo wengi sana. Unahisi vipi?
Kwa kweli tumebamba wa chama kubwa kwa kweli tumeweza kufanikisha lile lengo ambalo tulikuwa tumelipanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunavyoona wanawake tumeweza kujaza ukumbi wa Diamond Jubilee, kwetu sisi tunajisikia raha, tunajisikia furaha na tunaamini kabisa tutakapokuwa tumemaliza siku ya leo, wamama ambao wamejifunza, ambao wamekuja leo hapa 800, tunaamini tutatengeneza wamama zaidi milioni 10, milioni 20 ambao wataweza kujikwamua kiuchumi. Hilo ndo lengo letu kubwa.
Ya, naona lengo si baya, lengo ni zuri kwa ajili ya ustawi wa wanawake kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini Madam Tike, watu wangependa kufahamu Women Hope Alive ni wakina nani hawa?
Women of Hope Alive ni umoja wa wadada ambao wanajitambua, ambao wameona wajikusanye kwa pamoja kwa kutumia taaluma zao mbalimbali. Kwenye WHA tuna wanasheria kama mimi, tuna wahasibu, tuna mainjinia, tuna wapishi, tuna ni kila mtu ambaye unamjua anajishughulisha kwa namna gani ili aweze kupata kipato. Na tuliamua kukutana kwa pamoja ili kuweza kujisaidia sisi wenyewe kiuchumi. Kama unavyojua wanawake tuna mambo mengi na tuna mahitaji mengi, na sisi wanawake ndio walezi wa familia. Kwa kama tutashindwa kujiwezesha wenyewe kiuchumi, familia zetu zinaathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa nia kubwa ya sisi kuungana kwa pamoja ni kuhakikisha kwamba tunajisaidia wenyewe kukua kiuchumi. Kama mwanachama ana biashara yake, basi tutamsaidia ili aweze kuifanya ile biashara yake ikawa nzuri, kwamba tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba kama anauza bidhaa, sisi wanachama kwa umoja wetu tuko 40, tutakuwa hapa pamoja, tutanunua ile bidhaa yake. Lakini kama ana biashara yake anaianzisha, basi tutamsaidia pia kuifanya hiyo biashara yake iweze kukua. Na kama hata kwa habari ya kazi zetu tunasaidiana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo WHA.
Hakika mtazamaji utakubaliana na Madam Tike kuwa ni wazo bora na ni wazo lililojema kuhakikisha mwanamke wa Kitanzania anakombolewa zaidi na zaidi, na ustawi wa mwanamke ambaye anatoka Tanzania unakuwa ni wa kufurahisha zaidi. Na pengine mtazamaji angependa kufahamu tamasha hili la mwanamke na kikoba limefanyika kwa muda gani sasa, na hii ni mara ya ngapi?
Ili tamasha nafikiri hii ni mara yetu ya pili tunaifanya. Tulianza mwaka jana pale ukumbi wa Solomon Hall Namanga, na watu walijaa sana. Na ndio maana tukaona sasa mwaka huu tuifanyie hapa ambapo ni sehemu kubwa na ukumbi ni mkubwa, na wanawake wengi sana walinufaika baada ya ule mkutano ambao tuliufanya mwaka jana. Na tunaamini hata mwaka huu wengi watafaidika, na wengi tutawapata wafanyabiashara wengi hapa wataenda kufanya biashara ambao biashara zao pengine zilikuwa zinachechemea, zitaenda kuzaa matunda makubwa. Lakini na wale ambao wenye mawazo ya kuanzisha biashara, naamini mawazo yao pia yataweza kutimia. Tutakapokutana tena mwaka kesho, naamini watakuja kutujuza na kutuambia yale mafanikio ambayo wameyapata.
Kwa leo inavyoonekana si haba, watu wanaweza kama walivyosema mmebamba, na mtaani wanaweza akasema mmetisha sana. Lakini kwa kufanya tathmini yako kwa kuangalia mwaka jana na mwaka huu ambapo sasa ndo tupo kwenye tamasha lenyewe, utofauti wake na upekee wa mwaka huu ni upi?
Upekee wa mwaka huu, kwanza namba ni kubwa.
Mwaka jana nafikiri tulikuwa kama hatukufika 200, lakini mwaka huu tumefika 800, tiketi zimeisha zote. Kwa hiyo inajieleza kwamba kumbe WHA tuna kitu ambacho tukikitoa nje watu wanakipata, wanakuwa na kiu, na wengi hata walikuwa wanatuuliza kwamba jamani, mnafanya lini tena tamasha, mnafanya tena lini? Na kama tunavyojua mwaka huu kulikuwa kuna changamoto ya COVID-19, na kiukweli kuna kipindi tulikuwa tunajiambia hivi kweli tufanye tamasha hii, lakini kutokana na wingi wa watu kutuuliza maswali, jamani inakuwaje tutafanya, kwa nini msifanye, jamani sisi tutakuja tutashiriki, na tukasema ya, kwa nini tusifanye, wao ni chama kubwa bwana. Na ndio maana leo tumekuja na tumeona hii namba ni kubwa, na bado watu wanatupigia simu kutuuliza jamani, mbona tiketi zimeisha mapema na nini. Na tunaamini sasa hii inatu challenge sisi mwakani tunafanyia wapi kama tumejaza ukumbi huu wa Diamond Jubilee, sasa mwakani je itakuwaje? Labda tuenda taifa.
Mnataka mjaze arena.
Huwezi jua.
Lakini madam, pengine wa mkoani pia kuna wanawake huko mikoani wanapenda kuwa na mafanikio, wanapenda kama tulivyosikia jana Mheshimiwa Rais anataka kuona mabilionea, nanyi mko kwenye jukwaa ambalo linataka kuona wanawake wanafika huko. Kwa upande wa wanawake wa mikoani na wale ambao elimu yao, hatusemi elimu ndogo, lakini elimu yao labda ya la saba au walishia huko au hawakupata fursa ya kusoma, hao mnawafikiriaje?
Tumeanza na tunashukuru kwamba unatupa hilo wazo, na mara nyingi tunapokea mawazo. Kwa hiyo ni mawazo mazuri. Swala la kwenda mikoani nafikiri ni swala ambalo sisi kama chama tunaweza tukaanza kulijadili na kuona tunafanyaje ili tuweze kufikia mikoa mbalimbali. Na ni kweli kwamba tunapata simu, tunaulizwa, hasa wakati wa kipindi hicho tunafanya maandalizi ya tamasha hili, watu wengi walikuwa wanatuuliza, maana tulitumia vyombo vya habari. Kwa hiyo walikuwa wanatuuliza jamani, na Mbeya kwetu mtakuja lini? Watu wa Shinyanga wanatuuliza, watu wa Tabora. Kwa hiyo ninaamini ni wazo ambalo sisi kama WHA, kama tumekuwa na wazo la kuanzisha tamasha na tumejiambiliza kwamba tutakuwa tunafanya kila mwaka, na hakika kabisa tutafika, tutawafikia watu wa mikoa mbalimbali, na hata sio tu hapa nchini, tutakuwa wa kimataifa zaidi, kwa sababu ni chama kikubwa na malengo yetu ni makubwa sana. Na kama ambavyo umesema, Mheshimiwa Rais jana alisema kwamba anataka kutengeneza mabilionea. Mabilionea ndio sisi ambao tuko njiani kuelekea huko. Kwa hiyo mkitupa miaka miwili, mitatu, mitano, 10, mtakuwa na mabilionea wanaotoka katika chama chetu hiki.
Niye ni nani nisiambie kila la heri, lakini kwa kuhitimisha ningependa kufahamu sasa, wanasema neno ni tiba, na anayekutizama awe ni mwanamke au mwanababa ambaye naye ana nafasi ya kuhakikisha mwanamke anasogea mbele, nini neno lako haswa ili nikuruhusu kaendelee kupata madini mengine?
Na kwa sababu leo ni mmoja ya sehemu ya watu watakaozungumza, na nitakuwa natoa madini, na sehemu yangu nitakuwa naongelea hasa kwa upande wa sheria, umiliki wa mali kwa wanawake na masuala ya mirathi. Nataka tu kuiambia jamii kwamba wanawake, sheria zinaturuhusu sisi na ziko sawa kabisa, zimetoa usawa kabisa kwamba tunaweza tukamiliki mali, lakini pia zimetoa usawa kabisa katika kuanzisha biashara. Kwa nataka tu kuwajuza wanawake wenzangu kwamba kama una wazo na una nia na unayo sababu, usikate tamaa wala usiogope. Fanya, chukua hatua, fungua biashara, lakini pia miliki mali. Usiogope kununua kiwanja, usiogope kununua gari na ukaifanyia biashara, usiogope kufanya chochote ili uweze kujisaidia kuhakikisha kwamba unakuwa kiuchumi. Yeah.
Asante mtazamaji, huyu ni Madam Tike, mkurugenzi wa TAWLA, yani Tanzania Women Lawyers Association, na atakuwepo hapa kwa ajili ya kutoa madini. Na nikukumbushe kuwa leo ni siku ya mwanamke na vikoba iliyoandaliwa na Women of Hope Alive. Na hapa Madam Tike ametupa madini, ametueleza malengo yao, ametueleza dira yao. Hakika mwelekeo wa mwanamke wa Kitanzania unazidi kupendeza ama unazidi kung'ara. Asante Madam Tike.
Nashukuru sana.
Asante.